Shika na ushike na ushike zaidi, au sio? Usiulize mbona shika ni moja. Salamu ni marhaba, vile ni wakuja kuwashika mo. Okay, kwa ile segment ya Ielewe Mitaa,
Ielewe Mitaa.
Nimeingia mtaa fulani hapo inajiita Ufuta. Ufuta iko katika Miritini Ward, Jomvu constituency, kama sijakosea. Ushaona? Sasa mbona naona acha tuingie huko waulize nini, mbona wakaamua ite Ufuta na nini ilikuwa inaendelea, mbona ikawa wamepatia hiyo jina. Ushaona? Ni mimi ni wako Alphie Tiffie, ukiniita mhenga wa kizazi kipya pia itakuwa umekosea, au sio? Karibu twende. Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Ali Said Matemo.
Sawa, wewe ni mkaji wa Ufuta?
Mimi ni mkaji wa Ufuta.
Sawa, mbona wakaita hii sehemu Ufuta jina, mbona walitoa wapi ama waliamua vipi wakiite Ufuta?
Kulingana na kampuni yenyewe ilipokuja hapa kama 80s kama 81 hivi ama 82, yule alikuwa amejenga hii kampuni, haja yake kubwa ilikuwa ni kutengeza mafuta. Alikuwa anachukua simsim na nazi hizi chicha chicha hizi wanakamua humo ndani wanafanya sasa wakaita ni ufuta.
Sasa niseme ni kampuni ndio ilijengwa ndio ileta hii jina ya Ufuta hii.
Kampuni ndio ileta jina ya Ufuta, maana ilikuwa ni Mwitaliani.
Ni Mwitaliano. Na hiyo kampuni bado iko?
Bado iko, lakini sasa kazi ambayo ilikuwa imejengewa haiko tena.
Oh. Sasa ndio maana sasa ni Ufuta, na Ufuta pia naona imetoa viongozi kadhaa.
Ufuta imetoa viongozi, hata tuko na kansela hapa hapa. Hatujapata kiongozi mwingine ambaye kutoka nini Ufuta isipokuwa ni huyo MCA ambaye yuko hapo Ufuta.
Ni huyo MCA. Sasa kaseme huyo MCA sasa ameenda kama tamu ngapi hivi?
Kama tamu ya tatu hivi, kama tamu ya tatu hivi.
Anaongoza Miritini Ward na ametoka Ufuta, au sio?
Ongoza Miritini Ward na ametoka Ufuta na anakaa Ufuta.
Na anakaa Ufuta.
Anakaa Ufuta.
Na ofisi yake pia iko Ufuta.
Ofisi yake pia iko Ufuta. Anajali wananchi wake sana.
Haya. Ni jamaa wa karibu na wananchi, au sio?
Karibu sana sana, anapenda wananchi wake sana. Si kama wale viongozi wengine wakishapata madaraka wanahama, wanakwenda, wanaacha wananchi wanababaika maneno madogo madogo ambayo wanataka kusaidiwa, hawaoni kiongozi wao kumsaidia.
Labda akishapata na mia Nyali.
Na mia Nyali, Likoni kule kwa mwenyewe anajua ni kujificha, kukimbia majukumu ya wananchi,
au sio? Shukran. Ya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, sawa, kwa majina nakuita nani?
Naitwa Salim Mohamed Bakari.
Mzaliwa wa Mikanjuni.
Mikanjuni. Miritini Mikanjuni.
Oh. Sasa unajua wanauliza Ufuta, Ufuta inamaanisha nini?
Ufuta ilikuwa kampuni ilikuja ikabuniwa, ikatoa mashamba yetu hapo ndani. Baada hapo ikaanza kampuni ya Simsim Oil.
Wow.
Ndio kijiji hichi kikabalishwa na wanakuja wakasema ni Ufuta.
Ufuta. Sasa Ufuta inamaanisha
Ni mafuta, ni kampuni ya mafuta.
Sasa tukiuliza hii kampuni bado iko?
Aya, kwa sasa haipo. Ni Signal ndio iko pale.
O, penye ilikuwa ndo Signal iko
sasa. Hapo. Lakini kwa taarifa yangu ama kwa ninavyojua mimi, hii bado ni Mikanjuni.
Bado ni Jomvu Mikanjuni.
Miritini Mikanjuni.
Miritini Mikanjuni.
Mikanjuni, yeah.
Sasa Mikanjuni kwani inamaanisha nini?
Ni mikorosho. Mikanju ni mikorosho.
Ni mmea.
Ilikuwa kwa mingi sana hapa. Wakati huo ilikuwa tuishi, yani namba iko ndogo, population density iko ndogo sana. Nyumba hazifiki hata 50. Wakati huo tuna enjoy tu hapo, sio?
Sasa unaweza ukisema kipindi kile, hii tunaweza kusema
Kwa sababu sasa hivi mikorosho hamna tena sasa hizi. Mpaka uitafute yani.
Sasa ukisema hivyo unamaanisha ukipiga zile hesabu za hamna hamna ilikuwa kama mwaka gani?
Miaka hapa hapa 200, tuseme tu 90, 96, 97 mikorosho ilivyokuwa hapo.
Oh. Basi juzi juzi si mbali hivi.
Ni 197, not 297. 197.
Oh, ni 1997.
Yeah.
Oh, ile mvua ya El Nino hiyo.
Hiyo El Nino mikorosho kwa tunayo humu. Lakini kwa saizi hamna.
Hata mti moja, hata mti
Iko mmoja ambapo kwa uwanjani pale kama mfano, sitaki toka tu ule.
Oh, sawa.
Sawa, shukrani.
Na leo na kesho watoto hawajui makanju yako mikorosho yako vipi. Mpaka tuache moja mfano, at least kesho tuweze ambia huu ndo mkorosho, ili ndo kanju. Kanju ni ile inaitwa bibo, sijui mnaita bibo, sijui mnaita jini.
Sasa wewe ukiona wakianza kupandisha hizo mkorosho sahihi zinaweza mea tena?
Zipandwe wapi? Eneo ilikwisha ili wenyewe shalitafuna, sio?
Sawa, ukisema ufuta, ufuta naona imetoa kiongozi, au sio?
Kwa saizi okay, tasema yupo wajua.